Okay, sasa sikiliza nikwambie. Kipindi ambacho mtu anapitia pressure, yani kipindi ambacho mambo yako yanakuwa yaendi, ukigusa hichi kinaenda vibaya, lakini sometimes hakuna kitu ambacho kinaonekana kinaenda katika maisha yako, pale ambapo huoni mwanga. Nadhani hicho ni kipindi cha muhimu sana ambacho kila binadamu anakipitia. Na kuna binadamu wa aina mbili, inawezekana wewe upo kati ya hao aina mbili. Aina ya kwanza ni wale binadamu ambao wanavunjika kabisa katika kipindi hichi. Hapa kipindi hichi wanaanza kulaumu watu, wanaanza kulaumu marafiki, wanalaumu biashara, wanalaumu kila kitu, na wanaona kwamba hali hiyo imewapitia kwa sababu ya mazingira yaliyopo nje. Lakini kuna wa pili ambao wanaamua kuvuka hiyo hali na kuishinda. Sasa kuna watu ambao wanavunjika wakipitia pressure na kuna watu ambao wanavunja rekodi wakipitia pressure. Naomba nirudie hiyo. Kuna watu ambao wanavunjika wakipitia pressure na kuna watu ambao wanavunja rekodi wakipitia pressure. Sasa nikuulize swali, wewe ni mtu aina gani? Kwa sababu huwezi kuwa mtu wa tofauti duniani kama hauwezi kupita kipindi ambacho vitu havieleweki na ukaendelea kupita na ukapita moja kwa moja. Kuna mtu mmoja alikusema kwamba if you are going through hell, keep going. If you are going through hell, keep going. Sasa wewe ambaye sasa hivi jambo lolote unalolishika linakuwa halieleweki, mambo yako hayasimui, kama upo kwenye biashara, kwa mfano kwenye biashara ambayo mimi naifanya, sometimes unaona hakuna wateja unaowapata, timu haieleweki, watu hawakuamini, hakuna jambo ambalo linaeleweka. Sasa ukisema naamua leo kuacha, sidhani kama itakusaidia wewe kwenda mbele. Okay, kuacha haikusaidii kwenda mbele. Kuacha haikusaidii kwenda mbele. Kitu cha muhimu ni nini? Unatakiwa upitie ile hali, kwa sababu bila kupitia hiyo hali hauwezi kuibuka ukiwa mshindi mbeleni. Kumbuka, almasi lazima ipitie kwenye moto, kwenye moto. Kwa hiyo kila mtu anapenda kuwa almasi, lakini swala la kujiuliza, je, unaweza kupitia kwenye moto wewe? Unaweza kukosa nauli na kutembea yani. Okay? Unaweza ukawa unavaa nguo ambazo huzifurahii lakini unaendelea kwenda kwa wateja hivyo hivyo. Unaweza ukawa huna vifaa vyote vya biashara, huna bando, lakini ukaendelea kutumia zile njia ambazo zinaeleweka za kawaida ambazo labda hazihitaji bando, hazihitaji vipeperushi, ukaenda ukabuni njia fulani ambayo ikakusaidia kuweza kukutana na mteja. Okay, hilo ni swali ambalo mimi nataka nikuulize leo. Wewe ni mtu aina gani yani? Ukipitia pressure unavunjika au ukipitia pressure unavunja rekodi? Hope umepata kitu. Sasa leo saa 8 tuonane hapo ofisini kwangu. Nina semina nzuri sana ya afya na uchumi. By the way, inaitwa Mwijage. Mimi nawafundisha watu kusambaza bidhaa za afya na kujiongezea kipato. Mungu akubariki sana. Tuonane siku ijayo.